Watu wa manegativity sijui nini wasumbua. Juzi nilifanya video kama hii and nikapata a lot of negativity, but I don't care. Anyways, welcome back again to this amazing, amazing, beautiful channel. If you're new here, tafadhali like the video, subscribe and remember to turn on the notification bell so that anytime I post a video, YouTube will notify you. If you are a returning subscriber, thank you so, so much for the support, and if you're a new subscriber, welcome and feel at home. This is of positivity and good vibes. So guys, there is this post Obinna alipost, na pia niliona Pamela Bidhaa amepost, and hii post Obinna alikuwa amepanda kwa nini fulani, sijui ni hizi za nini zinaitangwa aje, hizi lights zinaitangwa aje jamani, nimesahau mnikumbushe, but I hope umepatana na hiyo picha. And Obinna alikuwa amepanda huko juu, mafans wake walikuwa wanamuita Obinna, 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 so waka manage kupanda kule juu, at least kila mtu amuone. So after that, kwa ile post ile, is it the caption ilikuwa like, "Are you home safe?" Ama uko safe, umefika nyumbani ukiwa safe or what? Hivyo ndo alima. Ya watu walicomment, wengine walikuwa wanamtakia Obinna vizuri. Hebu angalieni hizo comments, just see. Oneni tu watu wanamtakia Obinna mazuri, tuko safe, sisi tuko fiti. Wengine kwa wanamwambia that Obinna tafadhali, for nini, for the sake of your kids, just be safe and everything. Mnaziona hizo nimewa nini hapo, hebu oneni. And then kuna this comment ambayo ili attract my attention. Kuna this comment ambayo ilinifanya at least ni stop kidogo and then nijiulize maswali. Hiyo comment, yani nawaambianga guys, ile kitu Obinna aliongea juzi about the watu wanakusurround, be careful about those people you laugh with, those people who are just around you, pretend to be your friends. Yeah, 'cause hao ni wale watu wako. You know guys, sometimes I just wonder, mbona mtu akuja kucomment kitu kama hii? And these are the kind of people I'm just talking about. Wenye wanakuja pale kwa comment section kuniambia this is not my business. It is my business and I'll keep on doing that. Ndio ingine nimefanya, kujeni mniambie that is not my business. We umefanya yako kwanza ndio kuja kuniambia this is not my business. So hiyo comment ilikuwa inasema that Obinna will lose his audience very soon. And then nashindwa, mbona Obinna a lose audience? Obinna kwenda kule kuprotest ama kufight for Kenya imekuwa ni issue, ama ni vile alipanda huko juu? Unajua you guys mnakuanga na shida mingi. Yaani wewe katikati ya watu 100 unajitolea pale kwanza kusema, "Oh, Obinna ata lose audience." Ama wewe ndio audience, so ukitoka yeye ame lose. Wewe hata utokewe peke yako hatuwezi jua kama kuna mtu ametoka. You just go leave Obinna alone. Wacha watu wako positive, au watu wako real ama maloyal fans wake wamsupport. Hatuwezi muacha. Hizo comments zote umeona pale walikuwa wanamtakia mema, but you choose kukuja ku comment vitu kama hizi. But guys, let me tell you, this is it. Hawa watu ni commenting negativity wanadhanianga if kama ni celeb and wamekuja wameandika kitu negative, celeb atakuja anza kusema fulani na fulani aliandika hivi na hivi na hivi. Of course celeb akikutaja jina, watu wataanza kuku notice. So si ati hata mtu akicomment anakuanga anataka ati anakuanga akitaka tu, wengine tu ni kupost wakiangalia kama wanaweza pata ile attention, but forget about it. Au maceleb siku hizi wamechanuka, wamejua vile watu wanataka kujitafutianga jina kupitia wasanii ama macelebs kwa kuandikia vitu kama hizi. So Obinna hata lose audience na hezi lose.
Sahau. Kama nyinyi guys mnaona aje? Sometimes mtu hata ukiona amecomment negativity, si ati amecomment ati ni juu anataka tu, alikuwa anataka kucomment, ni alikuwa anatafuta kama anaweza pata ile attention kidogo, but hiyo haiwezekani guys. But ukiona pia mtu ako na ile courage ama ile nguvu ya kukuja kucomment kitu kama ile, huyo ni mtu kitu ya kwanza amekuchukia kabisa, na ni mtu hakutakii mazuri ama mema. Like uko na audacity ya kukuja kuambia mtu utalose audience, ni kama wewe ndio audience peke yake, ati ukienda sasa ni hivyo. Watu wengine hunishangaza sana by the way. Haters, if you feel like huyu mtu hakubambi na ni kitu nashindanga kuambia, usiwatch hata usicomment. Usicomment. Najua kila mtu hawezi pendwa na everyone na huwezi pia chukiwa na kila mtu. Okay, huwezi chukiwa na kila mtu na huwezi pendwa na kila mtu. So kuna wale atakupenda, kuna wale atakuchukia. That's how life is. Na haiwezi chenjiwa, hivyo ndo life iko. Na tunakubaliana na hiyo. Hata wenye ukuja comment negative pale, huyo ni mtu kwangu anipendi, but wale ana comment positive ni mtu at least amependa my content, mtu ananipenda chenye anapenda chenye nafanya and all that. Yeah. And those hao watu wa negativity pale ati utalose audience. These are the people wenye walikuwa na expect Obinna aishe, Dem wa Facebook aishe, but walipokosanga chance. That's why wanatangatanga kila mahali wakicomment tu vile wanataka. Walingoja sana na bado watazidi kungoja ati hao watu waishe waende chini. Ni vita ngapi Obinna amepigwa? Mara wanawake wanajitokeza, oh, amenichukulia gari, oh, sijui nini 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 nini. Like hizi madramas zilikuja zikifuatana hapo nyuma, hii ya juzi na ile ingine ilikuwa inafuata pale. Watu wengi walikuwa na celebrate, sasa walikuwa wanadhani, yeah, this is the time now, huyu jamaa lazima aende chini. Wanatakanga kuona this guy akihangaika, but let me tell you, Obinna alishahangaika, mwenye mnajua story yake, you know it well, but haizi rudi huko. Let me tell you, God haizi kutoa chini akuende juu, akupeleke juu then akurudishe chini. Ni atakutoa chini akupandishe juu na azidi kuku elevate. That's why watu wengi hata wakiwaombea waende chini, wako pale pale wanazidi kugrow. Because pia God is with them. God is in control. Na Mungu hawezi wacha mtu wake ateseke. Hao watu wanasaidia sana kwa society. Wana bring a positive impact kwa society. Ni watu wangapi wamesaidika through Obinna TV Studios? Niambie tu, hata usihesabu numbers, niambie tu ni watu wengi wamepitia kwa mikono ya Obinna. Mmoja wao akiwa Dem wa Facebook. Na Obinna akujange hapa kujigamba, yeye nimesaidia Dem wa Facebook amefika hapa, oh nimesaidia fulani. But au watu, some of them, si kila mtu. Wakishapata wako ile level wanaweza jisimamia wao wenyewe, wanaanza madharau, wanaanza kusema oh, Obinna alinifanyia hivi na hivi na hivi. Wanaanza kusahau huyu ndio ule mtu aliwatoa pale chini kwa mavumbi. Wanaanza hata kumwekelea vitu si za ukweli. Mshaona hiyo drama na Dem wa Facebook kweli? Haijawahi happen. Na watu wengi hata wanashangaanga, ai, kwani hawa watu? That's why their relationship ama their friendship iko very fresh. Na tunawaombea wazidi kukaa hivyo hivyo, kitu isiwahi tokea, kitu inaweza watenganisha ama kitu inaweza fanya waanze kurushana zile maneno za online, mnazijuanga. Na moso hiyo kitu happen kwa macouples. Unaona macouples wamekuja wamekaa like 1 year, 4 months, wame break up, wametupiana maneno and then finally tunasikia wamerudiana. Clout. Clout. Me I just salute Obinna Dem wa Facebook. Sijai wasikia na any drama. Acha tu hao watu wanaletanga tu chuki hapa, wanawaombea mabaya. Wakidhani hawatajulikana, but at the end of it wanajulikana. So guys, that is it for this video.
Let me know what you think down there in the comment section. You don't forget to stop, to subscribe, like, share, comment. Road to 7K subscribers, guys. Thank you so so much kwa ile support umenionyesha kwa the previous video. To my returning viewers, manze, manze, thank you. And to my new viewers, mmekaribishwa kabisa. My new subscribers, I love you. So guys, that is it. Let's meet again on our next video. Nawapenda sana sana sana. Bye. Kuna guys, msikose kudrop your honest opinion hapo, mniambie. Say something. Say something about this video. Najua mnanipenda na mtazidi kunisupport. Yeah, kwa wenye wachoki na kunisupport na appreciate sana sana manze. Nyinyi watu wangu, watu wa nguvu. Yeah.